Bwana Yesu asifiwe sana sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu mahali popote pale ulipo. Unapoisikia sauti hii, wewe ambaye umebahatika kukutana na neema ya kusikiliza maombi haya na mazungumzo haya machache ambayo Mungu amependa yazungumzwe jioni ya leo. Ni kusalimu katika jina la Yesu mahali popote pale ulipo. Ulioko ndani ya Tanzania, ulioko nje ya Tanzania, ulioko mikoani sehemu mbalimbali. Mahali popote ulipo, elewa tu ya kwamba nguvu za Mungu zipo kwa ajili yako na umbali sio kitu. Elewa tu kwamba imani ina nguvu ya kuvuta muujiza wako mahali popote pale ulipo. Amini tu ya kwamba neema ya Mungu ipo, haijalishi mazingira uliopo, wala sehemu uliopo, saa yoyote na wakati yoyote. Mungu ni mwaminifu na anatenda, na saa ni sasa, wakati ndo huu. Haijalishi mazingira unayoyaona, haijalishi kipindi unachokipitia, haijalishi kwamba ni mlima gani unauona mbele yako. Amini ya kwamba ipo nguvu ya kuweza kukuvusha katika haya yote ambayo unayaona. Pengine umefika wakati wa kuhisi kukata tamaa, kila unachokigusa kwako kinakuwa cha kukwama. Lakini amini ya kwamba katika maombi haya ipo neema na ipo nguvu ambayo Mungu amekusudia kuiachilia kwa ajili yako na kukuvusha mahali popote ulipokwama. Amini ya kwamba jioni ya leo ni jioni yako, wewe ambaye umebahatika kusikia sauti hii. Basi nitaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki ambacho unakisikiliza majira haya. Mahali popote ulipoinua tu mkono wako juu, ufunge macho yako. Mahali popote pale ulipo, ungana nami tu katika haya maombi kwa kadri unavyojua, maana cha kwanza Mungu anachoangalia ni moyo wako. Basi tukaombe. Mungu uliye hai, mwaminifu, mtakatifu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, mwenye nguvu kuliko miungu yote, ni wewe peke yako. Baba, nakushukuru kwa sababu ya wanawake kwa wanaume walioungana nami katika maombi haya. Asante kwa sababu kila mmoja mmoja umemkusudia, umekusudia kumsaidia. Asante kwa ajili ya mwanamke huyu na mwanaume huyu anayenisikiliza majira haya. Asante kwa ajili ya wanandoa hawa, kuna wanafunzi hawa na wafanyabiashara hawa. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Asante kwa sababu Mfalme, kila mmoja mmoja umemkusudia kumhudumia kwa viwango vingine. Tukufu na heshima ni vyako. Na alika neema yako e Bwana ikatawale kwa kila aliyeungana nami katika haya maombi, aliyoko mikoani, aliyoko nje ya nchi. Mfalme mwana, asante kwa sababu ipo neema ambayo umekusudia kuiachilia katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya nguvu zako na uwezo wako e Bwana. Tunapoenda kuanza haya maombi, Baba, nenda ukamhudumie kila mmoja mmoja katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku ambayo ni njema kwa kila mmoja mmoja ambaye tayari umeshaungana nami kwenye haya maombi, na yale ambayo tunaenda kujifunza. Somo letu linasema ya kwamba hujue msaada wa Mungu juu ya maisha yako. Ujue msaada wa Mungu juu ya maisha yako. Ujue msaada wa Mungu juu ya maisha yako. Kwamba watu wengi tupo na tunatembea na tunasema tunamwamini Mungu, lakini baadhi ya watu wengi tunakuwa hatujui msaada wa Mungu juu ya maisha yetu. Unapojua msaada wa Mungu juu ya maisha yako, ni rahisi sana katika nyakati zote unazopitia hautamuacha Mungu, naye Mungu hataweza kukuacha. Unapojua ni nini maana ya msaada wa Mungu, utakuwa karibu na Mungu masaa yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna wakati ambao wanadamu wanaweza wakakutenga, wanaweza wakakuacha, lakini msaada wa Mungu kwako haukomi.
Msaada wa Mungu kwako haukomi. Katika wakati wa shibe bado Mungu ni mwaminifu kwako. Katika wakati wa njaa bado Mungu ni mwaminifu kwako. Yeye Mungu, mazingira yako magumu hayawezi akafanya Mungu akakuacha njiani. Pengine upo wakati unaweza ukapitia wanadamu wakakutenga wakakuacha, lakini unapokuwa unajua msaada wa Mungu juu ya maisha yako, utaendelea kusimama, utakuwa karibu na yeye, maana yeye Mungu kanuni yake, akianza safari na wewe hawezi akakuacha njiani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mungu ni mwaminifu. Kwa maana kwamba ukitaka kujua msaada wa Mungu hapo hapo ulipo, jaribu kujiangalia. Halafu angalia ni wangapi ambao wanatamani kuwa kama wewe lakini hawawezi. Wapo ambao wanatamani kuwa na uzima ulionao lakini hawana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwamba ukitaka kujua msaada wa Mungu juu ya maisha yako, angalia tu hata afya ulionayo. Sio lazima uwe na pesa uwe tajiri, lakini kuna vitu ukiviangalia vinakufanya unaujua tu msaada wa Mungu juu ya maisha yako, na unazidi kumpenda Mungu, unazidi kuwa karibu naye, unazidi kujenga mahusiano na Mungu saa yoyote na dakika yoyote. Uwe unacho uwe hauna, bado utabaki kusema Mungu ni mwaminifu kwako, utabaki kusema Mungu ni mwema kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua msaada wa Mungu na upendo wa Mungu juu ya maisha yako, rapa sheke mandarabasaya. Angalia mwili wako ulivyo. Angalia Mungu amekupa mikono yote miwili. Amekupa macho unaona. Amekupa miguu unaweza kutembea. Amekupa akili timamu unajua baya na jema. Wewe jaribu kuangalia ni wangapi wanaotamani hiyo neema lakini hawapati. Yupo anayetamani kuwa na miguu kama wewe, hatembee kama wewe, lakini hiyo neema hana. Haimaanishi ya kwamba umetenda mema sana mbele za Mungu kuliko yeye, hapana. Bali ni upendo wa Mungu na msaada wake juu ya maisha yako. Kwa maana ukitaka kujua vizuri, jaribu kuangalia, tembea barabarani, angalia. Angalia ni wangapi hawawezi kutembea, angalia ni wangapi hawaoni, angalia ni wangapi wamelala vitandani. Ndio maana ukitaka kujua vizuri, hata tunavyoongea hivi, kuna mwingine anatamani angekuwa anasikia ninachokifundisha kama wewe, lakini hawezi kusikia. Wengine sasa hivi wako hospitalini, wengine sasa hivi wanakata roho tunavyoongea hivi, wengine sasa hivi roho zao ndo zinaondoka. Wengine sasa hivi, wengine wanafanyia operation, wengine wanakatwa miguu, wengine sasa hivi ndo sasa hivi wengine wamepata ajali, wengine wamekufa. Lakini wewe bado unatembea katika neema. Ndio maana usijifunze kumlalamikia sana Mungu. Kuna wakati ambao unapaswa kuangalia tu afya yako, kuangalia tu namna gani ulivyo, uelewe ya kwamba ni msaada wa Mungu na uzidi kumpenda Mungu. Hata kama una kitu, hata kama hauna, uzidi kumpenda Mungu. Uzidi kumpenda Mungu. Upo wakati unapaswa kutenga muda tu umshukuru Mungu, mwambie, "Ee Mungu, nakushukuru kwa sababu ya msaada wako ambao umekuwa na mimi. Hata kama nacho, hata kama sina, bado utabaki kuwa mwema kwangu." Haleluya! Upo wakati unapaswa kutumia nafasi Mungu aliyokupa kumshukuru, hata tu kwa upendo wake, hata tu kwa ukaribu wake ambao amekuwa karibu na wewe. Ndio maana ukitaka kuangalia vizuri, we jaribu kuangalia ni wangapi ambao walikupangia mabaya, ni wangapi ambao kila wanapoamka asubuhi wanatamani tu uondoke duniani, usiwepo duniani. Lakini bado kwa huruma za Mungu, bado yeye Mungu yuko upande wako. Bado yeye Mungu yuko upande wako. Kwa hiyo ukitaka kujua msaada wa Mungu juu ya maisha yako, we jaribu kuangalia ni mangapi ambao Mungu amekutendea. Ujue msaada wa Mungu juu ya maisha yako. Ujue msaada wa Mungu juu ya maisha yako. Kwa maana Mungu saa yoyote na wakati wowote yupo karibu na wewe. Ni wewe tu kukaa karibu naye.
Kujenga ukaribu na Mungu, kujenga upendo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwa wale watu wasioelewa msaada wa Mungu juu ya maisha yao, unakuta kitu kidogo tu wameshaanza kumlalamikia Mungu, wameshaanza kusema Mungu umeniacha. Unakuta anapata hasara kidogo, pengine anapoteza pesa au anapitia wakati fulani, anaanza kusema Mungu mbona umeniacha? Mungu mbona umeniacha? Lakini angekuwa amekuacha hata hiyo pumzi usingekuwa nayo. Ndio maana narudia tena nasema hivi, uwe nacho usiwe nacho, uwe katika wakati mgumu, uwe katika wakati mzuri, jifunze kumshukuru Mungu saa yoyote na dakika yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumia muda mwingi kumshukuru Mungu kuliko kulalamika. Tumia muda mwingi kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya afya aliyokupa, sio kumlalamikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema hivi, upo wakati mliozaliwa tumbo moja wanaweza wakakukimbia, wakakuacha kabisa. Pengine wakakuita huyu ni mchawi fulani hafai hata katika familia. Na ukijaribu kuangalia ulikuwa unakula nao na kunywa nao. Wakakuacha, wakakutenga kabisa, wakawa maadui, wakakujengea chuki. Lakini bado pale wanapokusema mabaya, bado Mungu anabaki kusema ya kwamba mwanangu mpendwa nikupendaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upo wakati ambao unaweza ukakaa. Usitumie muda mwingi sana kumlalamikia Mungu. Tumia muda mwingi kumshukuru, kujenga ukaribu naye. Tumia muda mwingi kumwambia Mungu nakushukuru hata kwa upendo wako na msaada wako juu ya maisha yangu. Wewe jaribu kuangalia pale ulipokwama. Ulimuita akakuitikia. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ndio maana unaweza ukakaa. Kwa wale watu waelewa ni kweli, unakuwa hauoni mbele wala nyuma. Maisha yamekuwa magumu, kila unachokifanya hakiendi. Pengine na kazi umefukuzwa kabisa, unaambiwa toka, hauhitajiki. Panga mipango mingi lakini kwako haitimii. Unaishia kwenye mipango, lakini kutimiza mipango kwako inakuwa ni shughuli. Ndio maana ni hivi, watu wengi hapa ndipo tunakofarakania na Mungu. Hapa ndipo tunapofarakania na Mungu. Unakuta mtu anapitia wakati mgumu kidogo, anaanza kumwambia Mungu, wewe umeniacha. Mtu anakuambia bora niache wokovu kabisa kuliko kuishi haya maisha. Wokovu gani ambao una matatizo hivi? Wokovu hauna shida, shida ni wewe. Kwa maana wokovu hauna shida, shida iko kwako mwenyewe. Kwa sababu swala la wokovu ni swala la mahusiano yako na Mungu, haviingiliani na swala la mafanikio. Kwa maana ukitaka kujua kwamba haviingiliani na swala la mafanikio, pesa, utajiri, swala la mahusiano ya mtu na Mungu, wewe angalia mtu anapokufa. Hata kama una gari ya kifahari ya mamilioni na mamilioni, hautazikwa nayo. Hata kama una magorofa na nyumba, hautazikwa navyo. Kwa maana ukitaka kujua vizuri swala la mahusiano yako na Mungu, unapojenga ukaribu na Mungu, ni rahisi naye kuwa karibu na wewe wakati wote. Kwa maana kuna mtu ambaye maisha tu yakishayumba kidogo anakuambia mimi wokovu gani, bora niende kwa mganga wa kienyeji. Lakini Mungu anachoangalia, anaangalia kwa habari ya swala la mahusiano yako kati yako na yeye. Ndio maana kuna mtu wewe usije ukadanganyika kwamba swala la mahusiano yako na Mungu linaingiana na swala la mafanikio. Ndio maana usitumie muda mwingi kujenga ukaribu na Mungu ili ufanikiwe. Sio kuna mtu ananielewa? Kwa sababu kuna mtu ambaye anajua akishaokoka au pengine ukishakuwa ni mtu unayehudhuria kanisani, mhudhuriaji mzuri wa kanisani, anajua kwamba saa yote mambo yanakuwa yako vizuri. Asikudanganye mtu.
Kwa sababu swala la mahusiano yako na Mungu ni vitu viwili tofauti. Ndio maana unapokuwa upo vizuri na Mungu, upo wakati vita vingine hautahangaika kupigana wewe. Hautahangaika kupigana wewe. Ndio maana unapotumia muda mwingi kujenga ukaribu na Mungu na kuelewa msaada wake juu ya maisha yako, kuna wakati vita vingine utakuwa unaona tu kwamba vinaisha, vinaisha, vinaisha tu. Hauhangaiki kupigana vile vita wala huhangaiki kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukitaka kujua vizuri kwa habari ya msaada wa Mungu juu ya maisha yako, twende katika kitabu cha Yeremia. Yeremia, nataka tuende kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia. Nataka uelewe msaada wa Mungu juu ya maisha yako. Yeremia 33 kuanzia ule mstari wa 3. Yeremia, twende katika kitabu cha Yeremia. Nisikilize vizuri, twende kitabu cha Yeremia pale. Yeremia 33 kuanzia ule mstari wa 3. Kuanzia ule mstari wa 3. Nasema ya kwamba niiteni nami nitaitika. Nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Niiteni nami nitaitika. Hakusema niiteni nami nitanyamaza, niiteni nami nitaitika. Unapokuwa uko vizuri na Mungu, mahusiano yako yanapokuwa vizuri na Mungu, saa yoyote na dakika yote unapomuita anaitika. Kwa sababu anakuwa yupo karibu na wewe. Ndio maana hakuna mtu ambaye maombi yake hayajibiwi. Hakuna mtu ambaye anaweza akaomba Mungu asimjibu kama yuko vizuri na Mungu. Ukiwa uko vizuri na Mungu, hata kama wewe ni nani, ukiomba Mungu anakujibu na maombi yako anasikia. Maombi yako anasikia. Maombi yako anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiingia katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 7:7, Mathayo 7:7. Nataka tusikie vizuri. Katika kitabu cha Mathayo 7:7 nasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea. Kitabu cha Mathayo 7:7. Sikia vizuri, nasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haikusema ya kwamba wewe fulani ukiomba utapewa. Ombeni, yani watu wote, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sikia vizuri. Mstari wa 8 anasema hivi: kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Ndio maana swala unapokaa vizuri na Mungu, hata kama ukoje, saa yoyote na wakati wowote, ukimuomba Mungu anakujibu, ukimuomba Mungu anakutendea. Haleluya! Kwa maana kama unanisikiliza vizuri, ungana nami kwenye ibada mpaka dakika ya mwisho. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hivi, kila mtu maombi yake anajibiwa. Shida ukoje na Mungu? Kwa sababu yeye Mungu msaada wake saa yote upo. Shida watu wengi hawataki kukaa karibu na Mungu, alafu wanataka Mungu awasaidie. Watu wengi wanataka msaada wa Mungu, lakini hawataki kukaa karibu na Mungu. Hicho ni kitu ambacho kinachanganya watu wengi. Swala la kuelewa tu kwamba ukikaa karibu na Mungu lazima unapata vilivyo vya Mungu. Ukikaa karibu na Mungu, msaada wake nao unakuwa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hivi Biblia inasema hivi. Sikia vizuri mstari wa 9 anasema, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akiomba jiwe, akimuomba jiwe, akimuomba mkate, atampa jiwe? Sikia vizuri mstari wa 9, nirudie.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Kwa maana kile unachomwomba Mungu ndicho anachokupa. Maana kwamba uwezo ukamwomba Mungu miaka mingi alafu akakupa miaka michache. Uwezo ukamwomba Mungu tajiri alafu akakupa umaskini. Kwa sababu kile unachoomba rapashikimandarabasaya ndicho Mungu anachokupa. Ndicho Mungu anachokupa. Shida, ukaribu na mahusiano yako na Mungu yakoje? Kwa sababu ukitaka kupata bidhaa za dukani, ukitaka kupata vitu vilivyoko dukani, lazima uwe karibu na mwenye duka. Kuna mtu hajanielewa bado. Ukitaka kuwa karibu au ukitaka vitu vya kampuni, kuwa karibu na mwenye kampuni. Hivyo hivyo ukitaka vitu vya Mungu, ukitaka baraka za Mungu, kaa karibu na Mungu, utapata vilivyo vya Mungu. Kwa maana watu wengi hatutaki mahusiano mazuri na Mungu alafu tunataka mafanikio. Huwezi fanikiwa. Hatutaki kukaa karibu na Mungu, lakini mafanikio tunayataka. Utapataje? Hatutaki kukaa karibu na Mungu, hatutaki kujenga mahusiano mazuri na Mungu, lakini unataka baraka za Mungu, utazipataje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukabaki kuomba, ukazunguka kila mahali ukaenda, lakini bado usione mafanikio. Kwa sababu Mungu anachoangalia, haangalii kuzunguka kwako kwenye maombi. Anachoangalia, anaangalia mahusiano yako na yeye, ya kwamba ukaribu wako na yeye ukoje. Huwezi ukapata msaada mbele za Mungu ukiwa hauko sawa na yeye. Kwa maana ni hivi, using'ang'ane kuomba sana ukijua uko vizuri na Mungu, kwa sababu unapoteza muda wako bure. Tumia kwanza muda mwingi kutengeneza na Mungu, halafu ndo uombe, kwa sababu ukishakaa karibu na Mungu utapata vilivyoko vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ukikaa karibu na Mungu, kuna wakati ambao hautahangaika kuomba sana. Kuna wakati ambao unakuwa tu unamweleza Mungu ya kwamba Mungu, najua nimekwama hapa, hebu naomba univushe. Naomba univushe. Naomba univushe. Naye anakuvusha. Kwa nini? Mahusiano yako yalivyo kati yako na Mungu. Ndio maana shida si kufunga, wala shida si kuomba sana, wala shida si kutoa sadaka sana. Shida Mungu anachokimbilia kuangalia ukoje mahusiano yako naye. Msaada wa Mungu saa yoyote upo, lakini ili uone msaada wa Mungu juu ya maisha yako, tengeneza mazingira ya kuwa karibu naye. Tengeneza mazingira ya kuwa karibu naye. Nirudie tena hili neno ni hivi. Ukitaka vifaa vilivyoko ndani ya kampuni au ukitaka vifaa vilivyoko vinavyotengenezwa na kiwanda fulani, wewe jenga ukaribu na wenye zile bidhaa, au jenga ukaribu na kile kiwanda au ile kampuni, utavipata. Na ndiyo maana watu wengi unakuta mtu anaomba kweli, akishafanikiwa mahusiano yake na Mungu yanaishia pale. Ndio maana ni watu wengi sana tunawaombea, akishafanikiwa hanamgeuka hata yule mtumishi aliyemwombea, ukaribu naye hana, wala anaanza kumpiga vita. Badala hata basi angenyamaza kimya, lakini badala ya kujenga ukaribu naye wa mazuri, anajenga ukaribu naye wa mabaya, kuanza kumrushia mawe. Ameshafanikiwa. Wewe jaribu kuangalia, uliza vizuri watumishi tunaohudumia watu mara nyingi hata kwenye simu. Unakuta mtu hana shida na Mungu anayemtumikia, hana shida na vitu ambavyo yule Mungu unayemtumikia anavyo. Hana shida na vile vitu ambavyo Mungu anavipitisha kwako, lakini hana shida na Mungu uliye naye. Kwa hiyo akishafanikiwa, kama ni nyumba anataka, akishajenga, Huwezi muona hata kwenye ukumbi wa maombi, huwezi muona hata kanisani, huwezi muona hata simu yake akikupigia tena. Kama ni gari alikuwa anataka, akishanunua gari yake nzuri, huwezi ukaona hata akikutafuta, huwezi ukaona tena akiwa na ule ukaribu na wewe, kwa sababu shida yake alichokuwa anataka, alikuwa hamtaki Mungu wako unayemtumikia, anataka vile vitu ambavyo Mungu anavipitisha kwako. Ndio maana watu wengi, ndio maana mara nyingi inasema hivi, kuna kitu anasemaga, ndio maana Mungu mara nyingi afanikishi watu wote kanisani, maana akifanikisha kanisa nzima hautakuta mtu, au akifanikisha ukumbi wote hakuna mtu ambaye atakuwa karibu na Mungu tena. Hakuna mtu ambaye atajenga ukaribu na Mungu, kwa sababu yupo mtu ambaye ana shida na muujiza, lakini ana shida na yule anayetoa miujiza. Hana shida na Mungu anayemtumikia, hana shida na vile vitu ambavyo Mungu anavipitisha kwako. Na watu wengi ndio hapo wanakwama, kwa sababu Mungu alishaona kwamba huyu mtu nikimfanikisha anakuwa mbali na mimi. Ndio maana ukijaribu kuangalia watu wengi wako karibu na Mungu, hawako karibu na mtumishi kwa sababu ya mafanikio tu. Akishafanikiwa ukaribu unaisha. Ule ukaribu kati yako na yeye unaisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengi tunakwama, tunafeli. Na mtu anaanza kuambia mtumishi, jamani vipi nimelogwa? Mbona wachawi wameniloga tena? Imekuwa kwaje mtumishi? Mbona nilikuwa niko vizuri nimerudi nyuma? Wewe jaribu kuangalia ukoje na Mungu. Ndio maana kuna watu ambao wanatembelea adhabu ya Mungu, hawajalogwa na yoyote. Hakuna uchawi uliofanyika juu ya mtu, bali wamekorofishana na Mungu, wamevuruga mahusiano na Mungu, alafu wanabaki kusema ya kwamba nani kaniloga? Lakini shida si kulogwa, mahusiano yako na Mungu yakoje? Mahusiano yako na Mungu yakoje? Ili Mungu msaada wake upate kuwa karibu na wewe, lazima uwe karibu naye, karibu naye. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakaa, omba miaka nenda rudi, funga panda milimani, kesha, usione mafanikio. Kabaki kusikia tu mafanikio kwa wenzako, lakini kwako inakuwa historia. Kwa sababu unakuta mtu ana shida na bidhaa ya kampuni, lakini haipendi kampuni. Hasa usidanganyike ya kwamba utataka vilivyo vya Mungu wakati hauko sawa na Mungu vipate. Hilo sahau. Ndio maana baadhi ya watu wengi wakishafanikiwa wanabadilika. Unyenyekevu unapotea. Kukaa vizuri na watu kunapotea. Usitegemee kwamba Mungu atakuwa karibu na wewe wakati uko mbali na yeye. Ndio maana kuna mtu ana shida na mtumishi wakati akiwa ana shida. Shida ikishaisha, ukaribu na mtumishi kwisha. Kuna mtu anahudhuria kwenye maombi kwa sababu ya matatizo. Matatizo yakishaisha, mahusiano yake na Mungu yanaishia pale. Kwa maana unisikie vizuri, hata unayenisikiliza huko mahali popote hapo ulipo, huko nje ya Tanzania, huko mahali popote pale. Wewe sikia vizuri, na wengine hapa sasa hivi wataanza kukata haya mahubiri, wengine hawatasikiliza kwa sababu wana hizo tabia. Lakini ukweli ndio huo. Wewe ukitaka mafanikio, wewe mtake kwanza Mungu. Mtafuteni kwanza Mungu na mengine mtazidishiwa. Huwezi fanikiwa ukiwa unafuata miujiza madhabahuni au umfuati Mungu. Hilo sahau. Kwa sababu yupo mtu ambaye mpaka majibu yake ya maombi yake yamekwama. Shida ni nini? Mungu anaona kabisa ya kwamba huyu nikimfanikisha atakuwa jeraha kwa mchungaji, atakuwa jeraha kwa mtumishi wake, atakuwa jeraha hata kwa watu waliomzunguka. Maana akinunua gari hapo barabarani, mvua ikinyesha, Akipita lazima uchafuke, kubali ukatae. Kama ni mavumbi anaendesha anavyotaka. Mpaka anataa barabarani unakuta anawasha full. Yaani hivyo, yani kwamba akishakaa mahali yeye ndio yeye. Sasa Mungu anaona kabisa kwamba atakuwa mtaabishaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaona. Kuna wakati unaweza ukaishi maisha ya shida, lakini sio kwamba umelogwa. Mahusiano yako na Mungu, uko ukoje na Mungu, ili Mungu aweze kukusaidia, ili Mungu aweze kuwa karibu na wewe. Wewe unanisikiliza popote pale ulipo, ili Mungu awe karibu na wewe kukusaidia, lazima na uwe karibu naye. Yeye Mungu hataki chochote kwako cha faida. Anachotaka wewe mtii, mheshimu, nenda katika njia zake, naye atakubariki. Kwa sababu hata ukisema unamlipa Mungu, huwezi mlipa chochote. Yaani hata ukisema unafanya ni huwezi mlipa. Kwa ili msaada wa Mungu uwe karibu na wewe, lazima uwe karibu na Mungu. Huwezi ukakaa shagala bagala, yani upo kushoto kulia ueleweki, alafu ukasema Yesu ni Bwana, Yesu atanitetea, majaribu yataisha. Ndio maana watu wengi wanabaki kusema Yesu ni Bwana, alafu bado maisha yao yako tofauti kabisa. Shida si kuokoka, shida mahusiano yako na Mungu yakoje, ili msaada wa Mungu awe karibu na wewe. Yaani ili Mungu awe karibu na wewe. Somo linasema hivi, ujue msaada wa Mungu juu ya maisha yako. Sasa namna ya kujua msaada ndio hivyo sasa. Ili msaada wa Mungu uwe karibu na wewe, lazima na uwe karibu na Mungu. Huwezi ukawa mzinzi muasherati alafu ukasema bado Yesu atanitendea. Hilo sahau, kwa sababu Biblia imekataza kabisa, nao watu kwanza adhabu yao ipo. Ndio maana unakuta mtu akwambia nimeokoka, Yesu ni Bwana, nataka mafanikio. Lakini unakuta mtu ni mzinzi muasherati, mbea kupitiliza, muongo kupitiliza. Alafu unakuta anakuambia mimi nina ndoto ya mafanikio, Yesu atanifanikisha. Hawezi kukufanikisha. Wewe unayenisikiliza popote mahali popote pale ulipo, huko nje ya Tanzania, huko ndani ya Tanzania, huko mikoani. Huwezi ukawa mbea alafu ukajidanganya kwamba Mungu atakufanikisha. Huwezi ukawa mzinzi muasherati alafu ukasema ya kwamba bado Yesu ni Bwana, atakuwa upande wangu. Hilo sahau. Ndio maana tangu tu ameishia tu, unaweza ukatoa sadaka mpaka mamilioni na mamilioni. Lakini Mungu anachoangalia atishiwi na sadaka zako. Anachoangalia ili akubariki, anaangalia mahusiano yako kwamba yakoje. Ndio maana watu wengi wanajidanganya makanisani na sehemu mbalimbali, kwa watumishi sehemu mbalimbali. Mtu unakuta mtu anatoa sadaka ili aonekane ni mtakatifu, ili labda kupitia sadaka zake kwamba Mungu anaweza akawa karibu na. Mungu anachoangalia, haangalii sadaka zako, haangalii milioni zako, haangalii madola yako unayotoa. Anachoangalia ni swala la mahusiano yako, kwamba ili aweze kukusaidia huko ukoje na Mungu. Kwa sababu unaweza ukatoa sadaka huku ni mzinzi mwasherati, wewe unafanya vitu vya ajabu, unafanya mambo ya sirini, alafu unasema Mungu anione. Unajipendekeza mbele zake kwa sadaka. Mungu hadanganyiki na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mungu hadanganyiki na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hadanganyiki na chochote. Wewe toa manyumba, magari. Oh, lakini kama uko sawa na Mungu, bado ile saa ya motoni ikifika, mtumishi wa Mungu, ikifika saa ya motoni, twende. Haijalishi magari yako ulitoa, wala nyumba zako, wala sadaka zako, haimsumbui Mungu. Kinachomsumbua Mungu ni mahusiano. Ndio maana Biblia inasema hivi, sadaka ya mtu mwenye dhambi ni machukizo mbele za Mungu. Na pia akasema hivi, maombi ya mtu mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu, ni kelele. Unaweza ukaomba maombi ya kila rangi, alafu bado usijibiwe. Kwa sababu Mungu anachoangalia, anaangalia moyo na mahusiano yako kwamba yakoje. Ili Mungu aweze kukusaidia lazima uwe karibu naye. Lazima uwe karibu naye. Bwana Yesu asifiwe. Sema ya kwamba wapo watu ambao mmeweza kunielewa, mko sehemu mbalimbali. Ambao umesikia mafundisho haya. Kuna watu ambao wamepokea hichi kitu. Kuna watu ambao tayari wamefunguliwa kupitia hichi kitu ambacho nimekizungumza. Lakini pia kupitia ili somo wapo watu ambao wamefunguliwa. Mahali popote pale ulipo unaweza kumshukuru Mungu. Au pengine unasikia maombi haya, unaweza kuungana nami katika haya maombi tunaenda kuomba kwa kuchangia huduma hii. Unaweza ukatuma hata sadaka yako kwa kadri unavyojisikia ndani ya moyo wako ili huduma iendelee. Na namba zetu za huduma mahali popote pale ulipo, namba ambayo inapatikana Masaa yote ambayo ukiwa na sadaka yako unaweza ukaambatanisha na maombi tunaenda kuomba. Unaweza ukaandika namba hizi ninazoenda kukutajia, ambazo namba ya huduma ni 07 46 63 80 86. Namba ya huduma ni 07 46 63 80 86. Jina litakuja Ebenezeri Mushi. Mungu akubariki. Mahali popote pale ulipo, basi ungana nami katika maombi haya ambayo ni ya kwenda kukiri mbele za Mungu ili msaada wa Mungu uwe karibu na wewe. Tamani leo kutengeneza na Mungu ili msaada wa Mungu ukawe karibu na wewe katika maisha yako. Inua mikono yako juu mahali ulipo. Kama unajisikia kupiga magoti, unaweza ukapiga magoti mbele za Bwana, nikakuongoza maombi haya machache mbele za Mungu, naye Mungu akaenda kukusaidia. Rudia tu maombi haya, sema: E Bwana Yesu, ninasogea mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ni kweli nimekukosea kwa mengi. Leo ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua. Ninaomba unisamehe Yesu, ili ukawe karibu na mimi, ili msaada wako ukawe karibu na mimi. Ee Bwana Yesu, karibu ndani yangu, mahusiano yangu na wewe ukayaimarishe wewe. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, naomba uwe karibu na mimi. Ninauomba msaada wako juu ya maisha yangu. Ee Bwana Yesu, mahusiano yangu yakaimarishe na wewe, ukawe karibu na mimi. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ni kweli kabisa nimekuwa mbali na wewe kwa kujua kwangu na kutokujua. Naomba unisamehe, achilia rehema zako juu ya maisha yangu. Ramandarabushaya. Inua mikono yako juu kabisa mahali popote pale ulipo, haijalishi dini yako wala kabila lako. Inua tu mikono yako juu. Mungu anahudumia kila mmoja mahali popote pale ulipo. Umbali sio kitu, elewa ya kwamba imani ina nguvu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, ninasogea mbele zako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Alfa na Omega. Rapa koria maseke mandarabosaya. Neema yako yatosha juu ya kila moja moja. Angalia wanao hawa, wapo ambao wamejenga utayari wa kupokea vile vitu vya thamani ambavyo umeviandalia. Lakini ye Bwana, watapokeaje ikiwa hawako sawa na wewe? Mungu uliye hai, naomba toba na rehema kwa ajili yao, yale mahusiano yao e Bwana kati yao na wewe ukayaimarishe e Bwana, ukayaimarishe wewe mfalme wa amani. Imarisha mahusiano yao sasa mfalme. Haijalishi walikukosea wapi, haijalishi walitenda nini. Ye Mungu uliye hai, achilia rehema zako juu ya kila moja moja. Achilia masamaha yako juu ya mwanamke huyu na mwanaume huyu. Achilia rehema zako juu ya kila mmoja moja. Korobo shaka mandiri bakoria maseke manda. Rehema zako zitawale juu ya kila moja moja. Msamaha wako utawale juu ya kila moja moja. Ili e Bwana, mahusiano yao yakiwa vizuri na wewe, utaenda kuwafanikisha, utaenda kuwainua. Waliofungwa utaenda kuweka mbali na vifungo. Baba, asante kwa sababu ya maombi haya na kila mmoja mmoja aliyeingia katika maombi haya. Asante kwa sababu amepokea kilicho cha thamani. Tukufu na heshima pokea e Bwana, maana peke yako ni mema. Katika jina la Yesu, tukufu na heshima ni vyako Baba, nikiomba na kuamini, amen.